Kabisa.
Ndio.
Jaji Mihayo, tumekupigia simu kwa sababu tulikuoneni mkiwa kwenye kikao jana. Yes, na wanasimba wamekuwa wakituuliza kwamba kikao kilikuwa pengine kinahusu kitu gani, na wangetamani kujua kuhusiana na maendeleo pia ya klabu yao, kwa sababu juzi pia tuliona kulikuwa na kikao na Mo Dewji na jana kikao kimefanyika pia na bodi ya wakurugenzi. Pengine wangejua ni kitu gani kinaendelea.
Sasa mimi kwa sababu sio msemaji,
Ndio.
huwa sipendi sana kuzungumza mambo hayo. Nitasema tu vikao vilihusika vilifanyika, lakini mwende kwa mwanasheria wa club, Chamba, yeye atawapatia nini kilizungumzwa.
Kwani alikuwa ni mambo ya kisheria?
Yeye alikuwepo, yeye ndio nadhani msemaji kwa sasa hivi, manake ndio alikuwa na ratibu.
Okay, lakini wewe pia ni mwenyekiti pale.
Lakini sina kawaida ya kuzungumza na sijawahi kuzungumza na sipendi kuzungumza na sitazungumza mpaka inapokuwa ni lazima nizungumze kwamba sasa yeye atazungumza mwenyekiti, lakini mambo ambayo ni ya kawaida sio vizuri kuzungumza.
Yale ambayo ni ya lazima kwamba sasa Jaji Mihayo ujitokeze uzungumze yanakuwa ni yapi?
Yatafika tu mtaona, hii sasa kweli Jaji Mihayo amejitokeza, lakini haya ya kawaida ya mikutano ya kawaida hapana.
Kwa hiyo hata yale yanayojadiliwa kwenye mikutano ya kawaida ni yale ya kawaida, kuwepo na uzito wowote.
Hamwezi mkakutana bila swala la kuzungumza, hamwezi mkakutana bila jambo la kuzungumza, lakini mnazungumza mambo ya kawaida, mambo ya kawaida. Kwa mfano ligi imekwisha, mambo ambayo mtazungumza, mtafanya postmortem, mtapata ripoti. Mimi kangu ni kamati ya ushauri, basi mtapewa ushauri, mtapewa taarifa, mtatoa ushauri, basi itaishia hapo. Kwamba nije nizungumza kwamba tumezungumza moja mbili tatu, hapana.
Lakini nyinyi huwa ushauri mnawapa watu gani? Ni bodi ya wakurugenzi ama mnampa mwekezaji mwenyewe?
Tunawapa bodi ya kurugenzi, hatumpi mwekezaji wende.
Ndio.
Tunawapa bodi ya club, bodi ya club.
Na ushauri mnawapa baada ya kuwa wamewapa kilichotokea msimu mzima, ama na nyinyi mnakuwa na ya kwenu?
Sisi ya kwetu iko kikatiba. Bodi ya ushauri iko kikatiba.
Ndio.
Na bodi ya ushauri kama unavyoita ni bodi ya ushauri, inatoa ushauri kwa viongozi basi, na ndio tunafanya hivyo. Sasa ni ushauri gani na kwa mazingira yapi, hilo sasa mimi siwezi kulizungumzia.
Na kwa utaratibu mnakutana nao mara ngapi kwa ajili ya ushauri?
Kiutaratibu tunakutana mara tatu au mara nne, kitu kama hicho Lakini tunaweza kukutana tukiona kwamba kuna haja ya kukutana, hata kama sio wakati wa kukutana.
kwa mwaka, eh? Hilo ni la muhimu sana. Pengine ajenda kubwa kama hii mliokutana, mlikuwa na ajenda ngapi kwa ni Jaji Mihayo?
Unajua wewe mwandishi wa habari unanichokonoa mpaka unataka mimi nimekuambia sizungumzi bwana.
Unatupa ajenda tu. Sisi tutamtafuta mwanasheria atatupa sasa
Sasa nikikupa ajenda maana yake nimezungumza. Mimi nimekuambia hivi jambo ambalo ni mkutano wetu wa kawaida. Tumekutana na viongozi, tumekutana na bodi ya Simba Sports Club, tumeongea nao, basi pale ndio naweza nikaongea. Nini tumeongea sasa, nenda kwa wao sasa.
Na kikao kilienda vizuri na mkamaliza vizuri.
Vizuri tu, vizuri, tukatoka tunacheka, tukapiga na picha, ndio maana zingine unaziona kwenye mtandao na nini, basi hakukuwa na ugomvi, hakukuwa na nini, yote mambo yalikuwa vizuri sana.
Na mmeshauri nini kuhusiana na hili lilokuwa linaendelea kwamba viongozi si wengine wajiuzulu? Nyinyi mmewashauri nini kwenye hilo?
Unajua sasa wewe unaleta maneno ambayo ni ya mitaani, na mimi siwezi kuzungumza maneno ya mitaani. Nyinyi mnazungumza maneno ya kule mitaani.
Ndio.
Unajua ukifuata mtaani siku nzima na Dar es Salaam kwa gossip tuko wazuri sana. Nadhani si tunaweza kuwa wa kwanza Afrika. You never know. Sasa nyinyi waandishi wa habari ndio mnafuata hizo sasa. Mnazikuza, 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 mnazikuza mpaka mnastukia mnaleta tafaruku hata mahali ambapo hakuna tafaruku kwa kweli.
Kwa Simba kuko shwari kabisa.
Sisi tulikuwa kuko shwari sana sana.
Na wazee mpo mnaangalia timu yenu inakwenda vizuri.
Na hilo ndio naweza nikalisema kwamba Simba kuko shwari.
Na mnaridhika na matokeo ya msimu kama wazee?
Sasa hapo huwezi ukaridhika kama hujashinda Afrika na hujashinda local game. Huwezi ukaridhika kama umefungwa, huwezi ukaridhika. Mtu ataridhika na matokeo hayo kweli? Wewe utaridhika na kushindwa?
Huwezi kuridhika, manake kama wazee hamjaridhika basi mna kitu mmewashauri sasa.
Hapo umesema sasa basi. Na sasa tumewashauri nini basi, waulize wahusika. Mimi sio msemaji wa timu na sio msemaji wa klabu, na hata kwenye bodi ya ushauri sisi huwa hatuna msemaji.
Ndio.
Tunatoa tu ya kwamba kukubali kwamba tumefanya kikao cha kamati bodi ya ushauri ambayo iko kikatiba, hiyo tumefanya. Nini tumezungumza siwezi kusema.
Mwekezaji yuko shwari kabisa.
Nasema klabu ya Simba kuko shwari, hiyo ni pamoja na wote wanaohusika na klabu ya Simba Sports Club.
Kwa wana Simba wakae mkao wa kula mwakani, mnarudi kwa kishindo.
Sasa mimi kama mshauri ninavyoamini, ninaloweza kuambia Watanzania na wana Simba
ndio ndio
gossip Kiswahili chake nini?
Tetesi.
Tetesi waziache za mitaani. Wanaharibu. Na hiyo inaletwa na watu ambao imekuja lugha ya Watanzania vichawa.
Ndio.
Leo atazungumza, atakuja kwako wewe atasema hivi, atakuja kwangu atasema hivi, atakuja kwangu atasema hivi. Ndio hao ndio wanaharibu. Na kwa bahati mbaya unaweza kukuta watu wengine wanaweza kuwa hata wanawasikiliza. Unaona? Na hayo sasa tena tunaingia kwenye siasa, yanaweza akawepo vile vile. Lakini kuko shwari. Hiyo ndio naweza nikakwambia.
Jaji
Na tulimwambia nadhani wenye viti, nadhani mwenyekiti wa rais wa nadhani rais wa club au mwenyekiti wa club wa nani wa bodi atazungumza, na hakika atazungumza.
ndio Oh, basi.
Atazungumza. Msubiri atakapozungumza, mtamsikiliza, mtamuuliza maswali.
Asante sana jaji.
Nikutakie kila la heri. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Juma Ayo.
Juma, na wewe Juma Ayo bado wewe ndio nyinyi ndio waanzilishi wa tasnia ya habari kwa kishindo. Sasa mungekuwa mnakuja ofisini, mnakuja kutuona.
Tutakuja Tutakuja kuwaona wazee na tukae chini vizuri.
Mimi nitashukuru sana.